Watu takriban 55 waliuawa katika mashambulizi mawili ya usiku kucha kwenye kijiji huko mashariki mwa Kongo, ambapo Umoja wa Mataifa ulisema Jumatatu katika usiku ambao ulikuwa mbaya sana kwenye eneo ambalo limeshuhudia ghasia katika kipindi cha takriban miaka 4. Jeshi na kundi la haki za kiraia katika eneo liliwalaumu Allied Democratic Forces ADF, kundi la Kiislamu lenye silaha, kwa kuvamia kijiji cha Tichabi na kambi moja ya watu waliokoseshwa makazi karibu karibu na kijiji kingine cha Boga, ambapo vyote vipo karibu na mpaka wa Uganda. Nyumba zilichomwa moto na raia kutekwa, ambapo ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya haki za kibinadamu ilisema katika taarifa yake. Albert Basegu, mkuu wa kundi la haki za kiraia huko Boga, aliambia shirika la habari la Reuters kwamba aliarifiwa juu ya shambulizo hilo kwa sauti za kilio kwenye nyumba za jirani, ambapo anasema nilipofika huko niligundua kuwa washambuliaji tayari walikuwa wamemuua mchungaji wa Kianglikana wakati binti yake alipokuwa amejeruhiwa vibaya. Kivu Security Tracker KST, kitengo ambacho kinarekodi ghasia huko mashariki mwa Kongo tangu mwaka 2017, kiliandika kwenye Twitter kwamba mke wa mkuu katika eneo hilo alikuwa miongoni mwa waliokufa. Haikueleza ni nani aliyehusika katika mauaji hayo. Ni siku mbaya kabisa kuwahi kurekodiwa na KST, ambapo alisema Pierre Boselti, mratibu wa kundi la utafiti. ADF inaaminika imeua zaidi ya watu wapatao 850 mwaka 2020 kulingana na Umoja wa Mataifa, katika kesi nyingi za mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa raia baada ya jeshi nchini humo kuanza operesheni dhidi yake mwaka mmoja uliopita. Hiyo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashori. Kwa habari zaidi tembelea kwenye peji yetu ya Instagram kama G24 Swahili ili uwe karibu na matukio yote ya kila siku.